Mtoto Kautaka sehemu ya 14. Kabla ya kuendelea nikukumbushe usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Vipi, mbona usiku sana jamani, kuna nini Chansi wewe? Aliuliza Pendo huku kasimama. Chansi wala hakuhangaika kumjibu, alimsukumia kitandani na mtoto wa kike alidondoka kitandani akiwa na chupi tu huku kanga tayari ilishamdondoka. Na mwanaume alikuja juu na kuanza kumnyonya denda huku akionekana ana uchu sana wa kutaka kufanya mapenzi. Tuliza papara kipenzi, mimi ni wako, nitakupa mpaka useme nimeshiba. Na kingine, kama umezidiwa sana unaweza kupunguza hamu zako kwanza, sio lazima uniandae sana. Kwa nini ujitesi bana? Aliongea Pendo kwa hisia, naye baada ya kuona kweli Chansi ana uchu sana. Fisi alivyokabidhiwa bucha sasa hakutaka kuacha hata mfupa, maana alihitaji kula vyote. Chansi alivyoruhusiwa hivyo tu, moja kwa moja alimuweka staili matata sana. Hapo alianza kushughulika nje ndani kwa kasi sana, maana utamu ulikuwa wa kutosha, kitumbua cha Pendo kilikuwa na joto la kutosha, ndo maana ilikuwa inampa hamsha hamsha katika shughuli. Aliongea Pendo huku akikata miuno kweli kweli. Sasa zile kelele za utamu ziliweza hata kumstua Romania, ambaye alisikiliza vizuri na kujua zinatokea chumbani kwa Pendo. Hapo alitabasamu na moja kwa moja akilini aliwaza kumuamsha Chansi. Hili pumbavu limelala, demu wake anafumuliwa tu huko, pumbavu kabisa, linakosa uhondo, liamke lisikilizie maumivu. Aliongea na moyo wake Romania huku akitabasamu na kugeuka sehemu ambapo alilala Chansi. Ili kumwamsha alishangaa hakuna mtu hapo, ndo alistuka. Majinga haya, kumbe ndo lenyewe linasugua huko, limeamka sangapi? Pumbavu haya yananiuzi kweli sasa, naye kelele kana kwamba ndo anavunjwa bikra bana. Au sifa kuniumiza mimi, na kwa taarifa yao siumii mimi, aliongea Romania kwa kujipa moyo kabisa. Shughuli ilikuwa imenoga sasa. Niambie nini unataka nikufanyie kipenzi changu, mbona unakuwa mzito kusema au unaogopa kuambiwa unahongwa na mwanamke? Aliuliza Pendo wakati wapo mapumziko kidogo. Hapana, mimi penzi lako linanitosha sana, hivyo sihitaji kupewa pesa na wewe, maana nimetafuta kazi na inanipatia pesa nzuri kabisa, sasa ya nini? Unajua Chansi, wewe ni mwanaume uko tofauti sana, yani unajua nini maana ya maisha. Sio wengine hapa, mimi ningechunwa mpaka nikome, kisa tu anajua nampenda na ananisugua vizuri. Wengine sioni hivyo, ilikuwa shida kubwa sana kwangu, lakini wewe uko tofauti, nadhani na kuandalia zawadi yako ambayo itaweka alama katika maisha yetu. Mimi na wewe tusije kuachana, aliongea Pendo huku katulia na Chansi. Hakutaka maneno tena zaidi, mechi ipige tena kwa sababu muda nao haukuwa rafiki sana. Raundi ya pili ilianza huku kila mmoja akimuonesha mwenzake ufundi wa hali ya juu. Kwa sababu hakutaka kuonekana mzembe, yani kama disco liliingia Masai. Kila mmoja alikuwa akimpindua mwenzake kwa staili yake ili kumuonesha anaweza. Ilikuwa tamu mpaka inaisha ni saa 12 asubuhi. Asante, naomba nikajiandae niwahi kazini kipenzi. Wewe si upo nyumbani leo, ila na mimi saa 9 nitakuwa hapa nyumbani tumalizie kiporo chetu. Aliongea Pendo. Huku wakitoka wote na kwenda kuoga, huku Chansi akirudi kulala na Pendo. Alienda kazi pamoja na Romania naye. Mida ya saa 5 ambapo Chansi bado alikuwa kalala, kwa mbali alisikia hodi kama kuna mtu anagonga. Aliamka na kwenda kufungua, alikutana uso kwa uso na Ana jirani yake ambaye alimlaga vichochoroni. Kumbe leo hujaenda kazini mwanaume mbaya wewe, hata kunijulisha kwenye simu hukutaka, ukaona nikija nitafaidi sana. Sijui, aliongea Ana ambaye mapozi mengi na macho ya mitego moja kwa moja. Hapana, ila nimechoka tu ndo maana nilihitaji mwili wangu upumzike, kesho niwahi kazini, si unajua tena, aliongea Chansi. Itaendelea.